Makombe matatu ya wagawa mabosi wa Yanga. Unaambiwa kocha mkuu wa Yanga naye Hamdi baada ya kutoa makombe matatu amewagawa mabosi wa klabu hiyo, na sasa wameanza kufikiria kumpa mkataba mpya tofauti na ilivyokuwa awali. Hamdi ambaye alianza kuitumikia Yanga Februari 2025 akitokea Singida Black Stars baada ya kocha wa kikosi hicho Sead Ramovic kuondoka, alipewa mkataba wa miezi 6 na alitakiwa baada ya msimu kumalizika aachane na timu hiyo, lakini baada ya mafanikio makubwa mabosi wa timu hiyo wanafikiria kumpa mkataba mpya. Kocha huyo amefanikiwa kuipa Yanga makombe matatu, yani ligi kuu, kombe la Muungano na kombe la shirikisho yani FA, ambayo Yanga imelitwaa siku za hivi karibuni kwa kuichapa Singida Black Stars bao 2-0 katika mechi ya fainali. Pamoja na kuwepo kwa kipindi kifupi, lakini anatajwa kuwa ni mmoja kati ya makocha ambao wamepata mafanikio makubwa zaidi kwenye kikosi cha klabu ya Yanga. Taarifa ambazo zimetoka kutoka vyanzo vya uhakika ndani ya timu hiyo vinaweza kuwa matokeo mazuri ambayo ameyapata yanawasukuma mabosi wa timu hiyo kuwa na vikao mbalimbali ili kujadili kuhusu uwezekano wa kumpa mkataba mpya kabla hajaondoka kwenda mapumziko. Mechi za mwisho Yanga imekuwa inacheza soka kubwa na mabosi wanabishana wampe mkataba mrefu zaidi au waendelee na mchakato wa kutafuta kocha mpya, mchakato ambao ulishaanza. Wanaotaka abaki wanaonekana kuwa na hoja kuwa amekaa muda mfupi, lakini ameivusha Yanga sehemu ngumu na kuipa mataji, chanzo kinasema. Mmoja wa viongozi wa klabu hiyo amefunga kuwa, unajua, kadri muda unavyosogea tumekuwa tunaona utofauti. Timu inacheza kwa mbinu hasa pale kati na tunaona je timu mashambulizi na hata tunavyoshambulia kuna umakini mdogo tu ukiongezeka tunaweza kushinda kwa idadi kubwa ya mabao kwa ambaye tunayakosa. Huwezi kusema ni tatizo la benchi la ufundi, ni utulivu wa wachezaji wenyewe. Sasa wapo wanaotafuta tuvuke salama kwanza, ukizingatia tumebadilisha sana makocha msimu huu, aliweza kufunguka chanzo hicho ambacho kidai kwamba makocha viongozi hao wameweza kugawanyika kutokana na kocha huyo kuweza kuonyesha soka safi kwenye timu yake.